Bwana wewe?
Unamkumbuka huyo?
Sina uhakika.
Kwa nini mimi nimefanya nini?
Huyu si yule mgambo wa siku ile alituvamia pale kwenye kamara, alimchukua huyu na yule alikuja na mgambo mwenzake huyu.
Ah! Wewe bora unajua nakukumbuka wewe. Unajua huyu nishamjua huyo.
Wewe ndio unanipeleka mimi
Wewe mnagombana mnapiga chombo cha dola.
Wewe unanijua
Mnajua.
Kazi yangu ya ugambo imekuwa ni changamoto, huku mtaani nachekwa na watoto, sijui ya baridi mzuri ipi ya joto, naishi kwa kujituma ili nizifikie ndoto. Nyumbani napoishi yani zalau kibao, tasikia yule mgambo kama natumia za kwa uso umejaa ghadhabu, yani masila kibao, natama miongoni mwao na zabe japo vibao.
Ugambo ni changamoto kweli. Watu tunaumia, tunateseka na haionekani thamani ya kazi yetu.
Na dharau yangu imejengwa tangu enzi na enzi, hakuna wa kuifuta, siku zote onekana mshenzi. Huku mtaani kwetu naitwaga mgambo kibwenzi, eti mumemwona mgambo anateswa nina mapenzi. Kisa ugambo wangu nakosa haki ya kupenda, kutokumiza moyo na kuhesabu kalenda. Yule nayempenda ndo vile anakwenda, anashika viatu na njia kwa barabara anakwenda, anashindwa kujiuliza kitu gani kaniachia mtoto mdogo aitwaye Samia, na mwanangu ananiambia.
Sio mnakaa tu maskani hivi kama watoto wa kike nini leo mtu anajigamba tu mimi mwanaume nini hajafika hata jela. Jela wanataka ukaze. Kuna shamba wewe anakuambia oh dogo umekuja. Da umekuja na mimi umekuja na pilipili hoho. Nikamwambia
Ngoja ngoja kwanza. Kwa hiyo ina maana ile ya huyu mwanaume mpaka uende jela au sio?
ah, lazima uende jela ndo unakuwa mwanaume mwanangu. Uliza kwa sababu gani nikwambie?
Wa mtoto chakula nini?
Oa, msikilize kwanza.
Sio chakula, nisikilize nikueleweshe.
Wewe unamuelewa kwanza alichokiongea?
Nisikilize kwanza nikueleweshe.
Ndio kwanza tujue tu.
Mimi nilipofika pale namsikia mtu, ah, oa, dogo vipi fresh? Nikamwambia wewe nani dogo? Ah, nani dogo nini wewe? Wewe dogo. Naona umekuja na pilipili hoho. Nikamwambia pilipili hoho, unaniona mimi muuza mboga, unaniona mimi muuza genge. Nikaanza kumchenjia, si unajua kama kawaida yangu zile zile za mtaani.
Ya. Wewe si nkaza.
Nikakamata. Si unajua jela hiyo.
Jela hiyo.
Mara kaja askari nini magereza nini MP sijui nani unajua wenyewe kaja naambia wewe vipi hapa?
Si mchezo.
Dakika sifuri tunasikia tunaongea virungu. Kwa sababu gani nimeleta fujo si unajua?
Ya.
Nikaona ah, huyu vipi tena?
Na mimi mwanangu sikupingi.
Kwa mwanangu siku ya kwanza kabisa.
Wewe si unanijua?
Yaani wewe mimi kwanza nikikaa na wewe najua nimekaa na jeshi.
Oa, sema nini?
Wewe ni kaza.
Siku ya kwanza tukakandwa huyo. Kapokelewa kwa virungu au sio brother?
Au sio?
Ndio kweli nilipigwa, si unajua? Sasa mbona si maaskari wengi mwanangu? Washamba wanataka ile wananiona kama vile mimi wakuja nini wananichukulia boya boya nini kimwili changu si unaniona hivi?
Yeah.
Ah, eti oya.
Mwanangu majukumu wewe. Ah, wewe njoo getu chapo hapa. Wewe njoo mwanangu, unaisha hela hapa mwanangu, wewe kanyagia hapa.
Ishu?
Oa mchongo mwanetu.
Wewe upo wapi? Nakuja faster mwanangu. Faster yani kama dakika mbili tunakuja hapa mwanangu. Yaani nikikata simu yako nimeingia. Oya mwanangu.
Elekeza.
Dambwe ngoja kwanza nikamsikilize mshwafu nitakucheki.
Ah, tunakataana tena.
Tunakatana kwa staili kama hiyo, au sio?
Sasa nyi wakatai vipi? Kwanza nikasikilize mchongo, alafu nirudi nilete mchongo kijiweni.
Yaani huo mchongo ishi uko vipi? Mguu wako, mguu wetu.
Mguu wetu.
Tatizo hatuwezi kwenda wote. Wewe namba yako si anayo kanipigia mimi kama kiongozi wenu au?
Kwa hiyo tunapingana, au sio?
Siwapingi wewe si mwanangu na yule mwanangu.
Uchawi nini sasa?
Wewe tulia niende nikasikilize kazi mimi nikirudi kama kawaida mwanangu. Hamna mwanangu siwakatai wala nini.
Oya kaka, wewe ni kaza mwanangu.
Oa. Usiwaze.
Mimi sikupingi.
Sema baridi mwanangu.
Takurudisha jela mwanangu.
Vipi mwanangu? Mbona hivi tu masielewi ujue mwanangu. Jobu gani ulionitia huko? Mbona ongei rafiki yangu?
Wasikize tuambieni, umeelewa?
Serikali ilivyoamua kuweka askari mgambo walikuwa na maana. Msione sisi wapumbavu, umeelewa? Msione sisi wapumbavu. Sawa, tuna kazi kubwa kwenye serikali, umeelewa? Na sio dharau mnazotuletea, umeelewa?
Wanaleta dharau sana watoto hawa. Mimi natamani kuendelea.
Achana nao, inatosha. Nadhani wametoka wametuelewa.
Afu mwanangu hata sio mtu mzuri. Yaani mimi siamini kabisa mwanangu. Yaani wewe swaiba yangu. Sasa mbona umenipigia simu wakati unajua wakuda ameingia hapa?
Sasa mimi nimependa. Mimi nimependa kupigwa kama hivi.
Ungevumilia basi mtoto wa kiume rafiki yangu. Angalia manundu, mimi nitaenda kumwambia nini hata mama mtu kule. Angalia mguu nilivyovimba wewe.
Sawa.
Hayo maisha gani mwanangu? Hayo sio maisha bwana, nishakukataa bwana.
Majukumu. Majukumu. Ila jua mwanangu sio poa.
Oya mwamba.
Oya.
Oya mzigo nakupa huu. Lakini kama unavyojua, wewe mwenyewe ndo mara yangu ya kwanza kufanya biashara.
Sawa.
Hivyo basi, utaingia chocho lako, utaingia chocho langu. Ukimaliza mzigo utaleta hela na kupasulia pasu lako, sawa?
Haina noma mwanangu.
Mzigo ukaka. Utajua mwenyewe jinsi ya kuishi nao.
Oya baridi mwanangu hapo nye dua nene yani. Time.
Karibu.
Asante. Naitwa Agent Toshi. Natokea mkoa wa Songea.
Okay.
Makao makuu ameniagiza nije kwenye wilaya. Kuna vijana nimekuja kuwafuatilia.
Karibu.
Na mpango kazi ndio kuja nao. Na hiki ndio kitambulisho changu. Kuna vijana nawafuatilia. Wanaitwa kuna mmoja anaitwa Pusi, mwingine anaitwa Sungura.
Okay.
Hawa vijana walikuwa wahalifu wakubwa sana. Na sasa hivi nasadikika wapo kwenye huu mji. Kwa hiyo nilikuwa naomba ushirikiano wako pale nitakapohitaji kushirikiana na wewe, tushirikiane bega kwa bega ili tuhakikishe tunatia mkononi hawa vijana.
Okay. Kwa vile umenipa mpango kazi wako nitaupitia. Toshi. Nikishaupitia nitakupigia afu tutaongea zaidi.
Basi sawa.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana. Karibu Toshi.
Afande.
Yeah, karibu.
Asante. Ndio.
Bana, mbona nakupa kazi lakini mbona inanipa shida kidogo, nashindwa kuelewa. Maeneo yote uhalifu umeongezeka, alafu umeshindwa kuwa, yani nimeshindwa kuwa mwaminifu kwa sababu nimeshindwa kuelewa maeneo yale ambayo nilikuwa nakutarajia utanipa taarifa, nimekuwa najaribu kuzipitia hapa naona umeshindwa kazi. Sijui tatizo nini.
Afande, sasa hivi tumeingia kwenye janga moja zito sana. Hali ya mwanzo ya kimkakati wa kikazi nimehakikisha kwamba kila kitu kiko sawa na nilisafisha mazingira yote, lakini sasa tumeingia kwenye janga moja zito ambalo Tanzania nzima tunahusikana nalo hilo. Mkoa wa Dar es Salaam uliingiwa na panyarodi, badala wao kule kufanya kazi kamanda. Kwa hiyo wao wametufanya sisi tuwe katika matatizo makubwa. Wamehama katika mkoa, wamekuja katika mawilaya ambayo sisi tupo.
Sikiliza, wewe ni askari.
Ndio afande.
Acha siasa hapa. Nimetumiwa mpaka maagent. Ikumbuke kwamba ina maana taarifa zetu zimeharibika kule. Alafu ukumbuke kwamba mimi eneo hili mimi nina jina, ni askari sio ni mkongwe.
Kwa hiyo ina maana afande, makao makuu ameamua kutuma agent. Kwa hiyo ina maana huyu ndio naye hapa ni agent naye.
Yes. Imagine sasa unafikiri tutaharibu view.
Maeneo yote nimesikia yale maeneo yaliyopewa yote ya kimkakati yamekuwa na madosari, uhalifu umeongezeka, watu wanauza mabangi, wanauza sijui nini, madawa ya kulevya. Na inaonekana kuna watu wamewabeba. Sasa hauoni kama view ya jeshi inaharibika?
Kwa utaratibu huu mpaka maajenti wanakuja kwetu sisi ni changamoto ambayo ilikuwa nzito, na mimi nimepokea afande.
Nisikilize vizuri.
Ndio afande.
Nataka eneo letu la kazi liwe na uzio. Kama kuna mambo yanafanyika yafanyike nje ya eneo letu. Eneo letu sisi likae salama, sawa?
Sawa mkuu.
Tumeapa kiapo cha uaminifu.
Sawa mkuu, nimeelewa hilo. Nitatekeleza.
Unaweza kwenda.
Asante afande. Nashughulikia.
Vipi? Naona unyama sio?
Yeah. Vipi paka?
Kama kawaida niambie.
Ah, fresh. Ule mzigo uliokabidhi nimefanikiwa kumaliza.
Nilijua uwezo ukaniangusha.
Kwa hiyo mimi nimekuja kukabidhi ule mzigo wako.
Sawa. Shika. Unakumbuka nilivyokuambia mwanzo?
Nakumbuka.
Na lengo la kubadilisha maisha yako. Nataka uwe kijana tofauti hapa mtaani. Hivyo basi, mzigo wote ule ulikuwa ni kwa ajili yako.
Kwa hiyo ina maana na fedha hizi zote ni za kwangu.
Bila shaka Laiza,
Shukuru sana Mr. Paka.
kijana wangu, ila nataka nikwambie jambo, nikueleze. Na mzigo mwingine ambao nataka uuze ambao ni wa kwangu mimi. Pesa utakayoipata hapo ni ya kwangu mimi.
Haina tabu kuhusu hilo.
Tumeelewana Laiza?
Nimekuelewa vizuri. Ondoa shaka kuhusu hilo. Sasa mimi natembea.
Haina taabu.
Haina noma mwanangu. Paka vipi wewe? Mbona umwachia mzigo wote yeye sasa?
Hujanielewa maana yangu.
Maana yako nini?
Ule mzigo mimi sijamwachia, ila baadaye tutakuja kupata manufaa makubwa kupitia yeye. Tutamtumia kama chambo kwenye biashara zetu.
Unamwamini lakini?
Yes, namwamini.
Kumbuka mzigo wa sasa hivi ni mkubwa ujue, na una gharama kubwa. Tukiupoteza itakuwa ni ngumu kurudisha. Si unaelewa au?
Sijawahi kufeli.
Asije akatufelisha ujue.
Sungura, namwamini. Umeelewa?
Poa.
Sawa. Mpaka sasa hivi biashara naenda kuwapa watu ambao vichwa vyao viko sawa.
Nakuelewa blaza. Ila sisi tunafanya kazi kama inavyotakiwa. Na juhudi yetu sisi ipo katika kujenga na sio kuharibu. Kwa hivyo hiyo ni emergency.
Agent mpya ameshaingia mpaka sasa hivi. Sasa anafuatilia swala hili kwa kina. Muhusika mkuu wa swala la uuzaji wa madawa ni nani? Yaani tunafikiria atafika mahala.
Vipi kaka?
Afadhali umefika. Safi, mambo yanakuwaje? Kaa chini. Afadhali dogo ulipofika. Unajua mpaka sasa hivi kasi zimeshaharibika. Nilikuwa nataka kumwambia dogo hapo. Tuna agent mpya anaitwa Toshi.
Hata huko tulipotoka tumemkimbia huyo huyo ajenti Toshi.
Dogo umeshaharibu. Kama ungekuwa unalijua hili, na maana tulitakiwa tulimaliza huko huko alipo. Sasa biashara imeshaharibika mpaka sasa. Tunatakiwa tumalize Toshi ili maisha mengine yaendelee. Kinyume na hivyo, sitokuwa na kazi na sitofanya biashara na nitakwenda jela.
Sasa blaza,
Yeah.
Mimi na wazo.
Lete wazo lako.
Si unawakumbuka wale madogo tuliwapa kazi?
Yeah.
Sasa tutawatumia wale madogo kwa njia ya kumwangamiza Agent Toshi.
Vizuri. Naamini hilo litakuwa idea nzuri. Fanya hiyo kazi. Hakikisha Agent Toshi tunamalizana naye. Kuisha kabisa.
Sawa, ina tabu kaka.
Okay.
Oa. Kwa hapo mwamba akitokea tu, mwenye kula mguu, mwenye kula mkono, kila mmoja na hali yake.
Una hakika hii ndio njia yake?
Kwa maelekezo niliyopewa, hii ndio njia yake kubwa na hana njia nyingine ya kupitia.
Basi poa.
Wasikiliza. Namsikilizia hapa.
Karibu.
Yule sio.
Oa. Ndo mwenyewe.
We, nyinyi ni akina nani? Ha? Tafadhalini. Msitaki nifanye kitu kibaya juu yenu. Naomba mniache, mniruhusu niondoke nyumbani. Nisikilizeni. Msitaki nichukue maamuzi magumu juu yenu.
Kwa inavyoonyesha wauni wako serious, wanataka kufanya ile tukio. Huyu jamaa atakuwa kwenye hatari na hawataogopa tawi alilolishika. Nawezaje kwenda kumsaidia? Lakini mi askari, na kwa kuwa ananifahamu na imani nikifika wataniogopa.
Nisikilize.
Ah, wanangu, vipi wanangu, mbona kama hivyo? Oya, hi? Oya mtetezi. He? Festo. Majukumu, Raisa, oya, wanangu ndo mnafanya nini wanangu?
Oa majukumu.
Poa.
Unamkumbuka?
Unamkumbuka vizuri, si ndio yule nyungu alinisababisha mimi kwenda maisha mabovu huyu? Namfahamu vizuri yule mgambo.
Oa.
Unafahamiana nao hao?
Ah, shikaji hapa hapa mtaani, oa shikaji, oa sio hivyo. Mnaharibu mtaani unajua. Oya. Oya, kudoki kweli au toi?
Hii mashine.
Sasa ndio upige mwanangu.
Siwezi kufanya hivyo. Ila ikibidi nitafanya hivyo.
Hawa jamaa wanapoonekana wako serious, watatupiga kule, watatuua ujue hapo.
Oa mtetezi.
Eh, wanangu.
Unaharibu.
Naharibu. Sikilizeni nyinyi. Nitamwaga bongo wenu sasa hivi. Naomba mtuache.
Oa nenda wewe. Nenda.
Oa. Kitu cha mzungu.
Nenda wewe. Oa mtetezi.
Ah, mama kitu cha mzungu hiko.
Potea! Majukumu.
Asante kwa kunisaidia. Inavyoonekana unajua sana kupigana. Unafanya kazi gani?
Mimi kazi yangu ni mgambo, ni mgambo.
Mgambo?
Yeah.
Ni mgambo wa huu mji.
Ya, ni ndo na hiki ndo kitaa changu, sikae mbali sana na hapa, nakaa mbele tu hapo. Lakini brother, unamiliki chombo cha moto alafu ukizingatia serikali yetu, ukimiliki chombo cha moto kinyume na sheria ni kosa kisheria. Kwa hiyo sijajua wewe mwenyewe unafanya kazi gani, unajua kumiliki hiyo si mchezo.
Naitwa Toshi. Ila kwa maelezo zaidi shika hii kadi yangu. Kuna namba zangu za simu. Ukinitafuta tutaongea vizuri.
Sawa, nitakutafuta bro.
Baba, si mchezo. Unajua mara kwanza nilikuwa najua masiara ujue. Kumbe kile chombo cha moto kweli wanangu.
Babu. Babu kitu cha mzungu.
Hatungefanya masiara angetushuti ujue.
Mimi kwa sikujua kabisa mwanangu.
Yule jamaa mfupi anapiga mgambo. Waweka karibu moja. Mbili. Nikajisikia kizunguzungu, japokuwa na kishoka changu nikajiamini ile kipelekea na mpo mwanangu kapa.
Poa wanangu, kama sisi tunapokea kazi.
Kuna chuma leo hapa.
Sasa unajua nini? Kazi zingine zitakuja kutuua. Sababu kitu cha moto.
Wewe mishe, alafu mishe yenyewe mwanangu.
Sio poa.
Kama hivi
Tokea lini ndugu yangu?
Majukumu. Achana na hizo habari. Acha kabisa kuzungumzia huo mzigo. Tambua kwamba haukuhusu na hauhusiani.
Natambua, lakini hii kitu ni kitu kimoja kizuri sana kama unajua kutumia kwake.
Hivi unadhani unaanzaje kutumia mzigo wa mtu?
Yaani kupo ndani mwako afu unasema mzigo wa mtu, hata kama mtu kakukabidhi sikakwamini. Tumia uone jinsi ulivyokuwa. Jaribu.
Oya. Kwa nini unazungumzia nini?
Ndugu yangu sasa hivi naona kawa mzungu. Yaani ana madawa ya kulevya, si bangi bali madawa. Kwa hiyo siku hizi kumbe ndugu yetu ni mzungu.
Kwa hiyo unanishauri nini?
Jaribu kutumia afu utaipata na utajua ladha yake.
Naanzaje kutumia aliyokuwa sijawahi kutumia?
Sogeza nikuelekeze jinsi ya kujaribu. Unaweka. Unaona jinsi unaotumia. Jaribu sasa. Afu utaujua na utapatia maana. Acha kuogopa. Sasa hapo ndo unaingia vizuri.
Oh, mjukumu. Nakubali. Nakubali.
Sasa unaogopa nini?
Baba, mjukumu.
Oh.
Ngoma yenyewe.
Sasa unakaa na vitu hujui wewe.
Yangu ya ugambo imekuwa ni changamoto, Huku mtaani nachekwa hadi na watoto, sijui ya baridi mzuri ipi ya joto, naishi kwa kujituma ili nizifikie ndoto. Nyumbani napoishi yani zalao kibao, tasikia huyu mgambo kama natumia za kwa uso umejaa ghadhabu, yani masila kibao, natamani miongoni mwao nazabe japo vibao. Nazaro yangu imejengwa tangu enzi na enzi, hakuna wa kuifuta, siku zote onekana mshenzi. Huku mtaani kwangu naitwaga mgambo kibwenzi, jamani yule mgambo anateswa dina mapenzi.
Vipi, mpangaji mpya au kuna mtu namsubiri?
Kazi yangu ya ugambo imekuwa ni changamoto, huku mtaani nachekwa nina watoto, sijui ya baridi mzuri ipi ya joto, naishi kwa kujituma ili zifikie ndoto. Nyumbani napoishi yani dharau kibao, tasikia yule mgambo kama natumia za kwa uso umejaa ghadhabu, yani masila kibao, natama miongoni mwao nazabe japo vibao.
Ugambo ni changamoto kweli. Watu tunaumia, tunateseka na haionekani thamani ya kazi yetu.